Eri Profesa Pacome Pedro Zouzoua katika exclusive interview na of course Young African Sports Club ameelezea pia target yake ya kuweza kuhakikisha anasalia katika kikosi hichi na kwa msimu ujao, kila mmoja akifahamu ya kwamba Pacome amebakiza miezi 6 tu kuweza kutamatisha mkataba wake, na maana mwishoni mwa msimu huu Pacome Pedro Zouzoua mkataba wake na Young Africans utafikia tamati. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni juu ya kuongeza kwa mkataba. Ameeleza kwamba ni wazi kama watakaa chini vizuri na kuzungumza na uongozi wa Young Africans na kuweza kusikilizwa na kuongeza maslahi kwa upande wake, no doubt ataendelea kusalia katika kikosi hiki cha Young Africans. Anaamini ya kwamba ana wakati nzuri, kwa maana ya kuhakikisha anafanya vizuri zaidi na so far so good. Pia ameelezea juu ya hali yake na matakwa yake ya kuweza kusalia katika klabu hii ya Young Africans. Anaeleza kuna namna nzuri tu ya kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kuna namna nzuri tu ya kuweza kuhakikisha anamaliza mazungumzo na Young Africans na anaweza ana extend hiyo contract yake. Pengine ni kitu ambacho mashabiki wa Young Africans wanakihitaji, na inafikia hatua mpaka mashabiki wenyewe wanasema kwamba kama uongozi ama klabu haina pesa za kuweza kuongeza mkataba wa Pacome Pedro Zouzoua, basi kuwepo na of course kipengele cha wao kuweza kuchangisha kiasi cha fedha ambacho kitakwenda kuongeza contract yake. Pacome Pedro Zouzoua is one of the best player so far in Tanzania Premier League. He is one of the fantastic player na Simba Sports Club pasi na shaka wananyatia kimya kimya sana saini yake. Ni kitu ambacho kiko wazi kwamba uwezo aliokuwa nao Pacome Pedro Zouzoua na namna ambavyo anacheza imekuwa ni amazing, imekuwa ni fantastic na ni moja kati ya vitu ambavyo ni moja kati ya wachezaji ambao wana impact kubwa. Of course wanaonyesha hali ya kuipambania klabu, wanaonyesha hali ya kuweza kuisaidia klabu hata kipindi Young Africans inapitia situation ngumu katika zile mechi za kimataifa, wanaona ni jinsi gani ambavyo alikuwa na struggle, alikuwa na fight.